Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. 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 Mstari unaofuata Biblia inasemaje? Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Lazima tuwasikizishe mtu wa Mungu. Wakati mwingine unaassume ya kwamba kila mtu amesikia injili. No, sio kila mtu amesikia. Juzi nimekuwa nikihubiria mtu mmoja, akaniambia anavyojua kumuhusu Yesu. Nikasema kweli tunahitaji kuhubiri injili, hawajui. Anasema anajua penye Yesu yuko, anaenda kuja na atakuja, ataoa mke, atazaa watoto. Can you imagine hiyo kitu ambacho watu wanajua? Notion walionayo hawajui. Hawajui. Hawajui kabisa. Maandiko yanasema wamwiteje yeye wasiyemwamini, na tena wamwaminije yeye wasiyomsikia, tena wamsikieje pasipo mhubiri. Mstari unaofuata unakusaidia zaidi. Anasema tena wahubirije wasipopelekwa. Ndio leo ninawapeleka watu. Nasema nimechoka kukaa na ninyi, nawapeleka leo. Nasema twende tuwapeleke, tuwapelekee habari njema. Na Biblia inasema mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Dada, umekuwa ukisumbuka na miguu yako na mafuta. Nataka nikuonyeshe mafuta mazuri ya kupaka miguu ikae vizuri. Peleka injili, utapenda miguu yako, utapenda miguu. Miguu ya wanaopeleka injili, Biblia inasema ni mizuri. Nasema ni mizuri, hautakosea. Hautajua mikosi na balaa katika maisha. Hautachukua hatua utakayoleta majuto. Ni mizuri kama nini miguu yao wanaopeleka habari njema. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai.